Kana leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na
Safi kabisa mtazamaji, mambo ni ya moto kweli kweli upande wa LANG'ATA constituency. Katika constituency yake Bwana Felix Odiwuor almaarufu kama Jalang'o, constituency ambayo ilikuwa ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bwana Jalang'o mnamo siku ya Alhamisi ameweza kuwasilisha video vyake kuelekea kwa baba Raila Odinga baada ya yeye kuweza kufukuzwa kutoka kwa chama kubwa hapa nchini pekee, chama cha ODM. Lakini Odinga pamoja na usimamizi wa chama cha ODM wameweza kukataa kabisa maombi ya Jalang'o wakisema kwamba Jalang'o ni mtu mwenye kiburi. Umeweza kuona. Kwa hivyo nataka niweze kukuelezea kila kitu, ni kipi ambacho mheshimiwa ambaye ni Jalang'o alikuwa anakisema kuelekea kwa muungano wa Azimio haswa chama cha ODM, na kipi ambacho chama cha ODM wameweza kusema. Kila ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja mtazamaji wangu uweze kupiga sub, kwa sababu ukishapiga sub alafu uweze kuturn on notification bell, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu bomba kabisa pindi tu tunapoyaachia ama pindi tu tunapo ya upload. Tunaelewana mtazamaji wangu? Alafu geukia mkono wa kushoto, kuna penye ambapo umeweza kukwambia like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba mheshimiwa ambaye ni Jalang'o ameweza kumlilia Odinga aweze kumsamea, lakini bwana Odinga ameweza kulikataa ombi lake. Karibu tuweze kusonga kasi. Unajua, acha nikwambie tena na acha nirudie hivi, wacha nirudie hivi. Mheshimiwa ambaye ni Jalang'o anafaa kuresign. Kama hataweza kuresign, chama cha ODM wataweza kuandikia speaker wa National Assembly barua ambayo itaweza kumfanya speaker aweze kudeclare zile nyadhifa zake Carol Omondi, Elisha Odhiambo, Jalang'o mwenyewe pamoja na Tom Ojienda ziwe vacant ili tuweze kuelekea kwa by election. Endapo bwana Jalang'o na wenzake hawataweza kuappeal. Unajua, acha nikuambia, hata mahakamani kipindi ambapo mahakama imeweza kutoa uamuzi na hamjaweza kufanya nini, hamjaweza kuridhika, unaweza kuappeal ama unaweza ukakata rufaa. Iwapo sasa hao wabunge wane hawataweza kukata rufaa, bila shaka wamekwisha poteza viti vyao na watarejea kwenye debe. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So Jalang'o mnamo siku ya Alhamisi baada ya kuweza kufukuzwa ameweza kuzungumza. Jalang'o speaks on his future in Azimio. Umeweza kusikia? Yani ameweza kuzungumzia kuhusiana na matamanio yake pamoja na nasemaje maisha yake ya mbeleni ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. LANG'ATA Member of Parliament Felix Odiwuor, also known as Jalang'o, has said that he is still a member of Orange Democratic Movement ODM a day after he was expelled by the party's National Executive Committee NEC. The legislator was among the five members who were kicked out for associating themselves with President William Samoei Ruto. Speaking during a radio show on Radio 47, the MP maintained that he had not received official communication from his party boss Raila Amolo Odinga and hence would not leave the party. Unajua bwana Jalang'o anasema kwamba yeye bado ni mbunge, liwe liwalo, kunyeshe mvua ya masika, kunyeshe mvua ambayo iko na mawe, kunyeshe yani kuone kujae mpaka kwa nyumba, bado yeye ni mbunge wa LANG'ATA. Sasa hayo ni madharau gani akisema hivyo? Hayo ni madharau gani? Anasema kwamba yeye atambui NEC, National Executive Committee ya chama cha ODM, mtu ambaye anatambua Raila Amolo Odinga, na hivyo basi kama Raila hajaweza kumpea barua ambayo inamfukuza kutoka kwa chama cha ODM, bado anasalia katika chama cha ODM. Acha nikuambie mtazamaji wangu, Raila is the party leader and the party itself, we have what we call NEC, whereby we have the chairperson and some members there. Some members wenye wanasikiliza kesi ambayo ni ya disciplinary, Wale ambao wameweza kuenda kinyume na katiba ya chama cha ODM ama kinyume na katiba ya chama cha UDA ama kinyume na katiba ya chama cha Wiper. Alafu wao wakishaamua wamekwisha amua, sio Raila unajua naamua. Wao wakishaamua wamekwisha amua. So vile ambavyo waliweza kuamua kwamba Jalang'o enter, lakini Jalang'o anasema kwamba kama hajaweza kureceive information yoyote kutoka kwa Mheshimiwa Raila Odinga, bado ni yeye katika kiti cha ubunge na hakuna penye ataenda, yupo. Nataka mtazamaji wangu uweze kuchukua sekunde zako ama dakika zako chache uweze kumsikia Bwana Jalang'o akiwa anaongea kwa madharau na yule mwenzake ambaye walikuwa wanafanya naye kipindi cha show, kipindi ambapo alikuwa Radio Maisha, wakakuja wakahamia wakaenda upande wa Radio Milele, alafu ule mwenzake alikuja akatoka Milele akaenda Radio 47. So yule mwenzake aliweza kumpigia simu na wakaweza kufanya majadiliano mawili matatu, na ndio hayo nataka niweze kukuwekea uweze kumsikia Jalang'o peke yake jinsi ambavyo anazungumza kwa dharau.
Mkwehu, vipi?
Poa.
Niambie Mkwehu, sasa wewe.
Hey,
Sasa unajua uko Radio 47, uko live my brother.
wewe pia we ni nini unakusumbua akili wewe?
We sasa no, hauna chama ndugu yangu.
Chama gani sina hiyo?
We,
Mtazamaji wangu, I want you to be keen, usikilize venye anaongea.
Akili wewe.
no, hauna chama ndugu yangu.
Chama gani sina hiyo?
Wewe si umefukuzwa kwa chama?
Nani amenifukuza kwa chama?
Wewe umefukuzwa kwa chama cha ODM na wenye ODM.
Nani amekwambia nimefukuzwa?
Kwani unataka kujifanya hauna hizi taarifa, haujui kwamba wewe na wengine mmekuwa expelled from ODM, haujui?
Vyombo vya habari.
Bwana, chama ni ya Raila Amolo Odinga bwana.
Ehe.
Ehe.
Na kama sijapata habari kutoka kwa Raila Amolo Odinga bwana, hiyo bwana, mimi bwana ODM bwana.
Ai, wewe uko nje bwana. Magazeti yote yanasema uko nje, hauna chama bwana.
Haya, wacha nikwambie,
Ehe.
Niambie.
mbunge wa LANG'ATA hadi 2027
Ehe. Ehe.
Sikia madharau mtazamaji wangu,
ni mimi Phelix Odiwuor Jalang'o.
Ehe.
Nataka uchukue hii habari ambayo nakwambia, upeleke benki
Eh. Eh. Eh.
sikia hayo madharau. Yaani hata Raila aweze kuandika kwamba Bwana Jalang'o aweze kutolewa kwa chama, anajua kwamba yani siti yake ama nafasi yake ya LANG'ATA iweze kutangazwa vacant, anajua kwamba Zakayo atamtetea, na ndio maana anasema kwamba it take this to the bank, it am the member of parliament for LANG'ATA till 2027. Wacha tusikie
Eh.
wakukope pesa, kwa sababu hiyo ndio ukweli.
Ehe. Sasa oh.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Ngoja nikuulize aje Mheshimiwa Phelix Odiwuor Jalang'o, eh?
Niambie ndugu yangu.
Wakati inaposemekana kwamba mtu amekuwa expelled kwa chama, inamaanisha kitu gani? Hebu tufanye tuelewe, inamaanisha kitu gani?
Inamaanisha tena hauna chama kabisa, na ukiwa hauna chama huwa ni wewe sasa sio mbunge, manake chama itaandikia spika, spika ataideclare ile kiti chako vacant, na ikiwa vacant inamaanisha watu wanarejea wapi?
Okay. Ehe. Okay. Ehe. Okay. Ehe.
Kwa debe.
kwa debe.
Kwa debe tena.
Eh.
Hii ni kama hautakata rufaa kwa ile maamuzi ya chama,
Okay. All right.
All right.
lakini unapokata rufaa huwa inamaanisha haukubaliani na yale maono.
Ehe.
Ndio.
Okay.
Sasa mnakutana kotini
All right.
Sasa wewe uko upande gani?
na
Wewe uko upande gani?
Wewe umekata rufaa ama?
Umeketi wapi? Utakata rufaa ama unaamua kwamba turejee kwa debe?
Ameogopa.
Yoyote ambayo itakuja tuko sawa, isipokuwa sahii tuko kotini hadi 2027.
Okay.
Umesikia?
Mkwehu! Nakupenda sana wewe.
Tutakuwa tu tuko tu huku huku tu, bila chama na
Okay.
Lakini wewe
chama tuko tu hadi
Kwa hivyo kwa ufupi mheshimiwa, hivi karibuni tutaona kwamba mmekata rufaa mahakamani.
sina haraka sana, manake haya ni mambo, hakuna chochote kizito ambacho Mungu anaweza kukuwekea ambao huwezi kubeba, ambapo ni mzigo mdogo sana huu.
Ehe. Eh. Ehe. Okay.
Tutakuwa kotini na naongea na mawakili wangu, isipokuwa wakili wangu pia amefukuzwa chama.
Amefukuzwa. Eh.
Tom Ojienda.
Yaani napitia magumu, napitia magumu.
Sasa unajua atajitetea yeye mwenyewe kama wakili ama atatetea mteja wake?
Hata ndio nashangaa. Sijui kana
Ah, Mkwehu,
Niambie.
mahakama ikiamua kwamba mmekosea na kwamba ni sawa mfukuzwe chamani, uko tayari kurudi kwa debe LANG'ATA wewe?
Chama kiko right.
Wewe nakwambia kitu kimoja na siku zote nakwambia na usikii.
Ehe.
Leo hii ukiniona kwa debe yoyote, kuwa jina langu Phelix Odiwuor Jalang'o, niko kwa debe yoyote, mimi ndio mbunge, na hiyo si ndogo hiyo, hiyo ni tayari tu tunarudi na tena na wauma hivyo niliwauma.
Sikia sasa hayo madharau yenye Jalang'o anasema eti hata kama watarudi kwa by election aenda aulizie na chama cha UDA eti bado atashinda uchaguzi. Nani alimwambia? Constituency ya Mheshimiwa Raila Odinga yenye aliweza kunyima mtoto wake Winnie Odinga tikiti akaweza kupea Jalang'o, akoshua kabisa baba Raila Odinga aweze kuleta mtu wa ODM, yeye aenda agombee kutoka chama cha UDA, atashinda. Atashinda kweli? Tuendelee kusikia mtazamaji wangu, tuendelee kusikia.
Okay. Kwa hivyo kwa debe,
Kuna neno ningesema lakini wacha tu niseme ni waume tu hivyo, niliwauma.
Kwa hivyo unasema kwamba debe lolote lile, ila ilikuwa ni debe la ODM ama debe lengineo lile, wewe uko tayari kuingia katika ground popote kambi.
Popote independent, UDA, ODM, yote tu nawafanyia tu vile niliwafanyia. Nina vita mbaya mimi, vita yangu siasani ni mbaya. Nina vita mbaya sana. Hata wenyewe wanajua.
Okay.
Na uko chama gani sahii? Uko chama gani my brother?
Sasa unajua ODM imenitupa mimi, sina chama kabisa.
Kwa hivyo
Mimi tu ni logi tu, unajua logi ambayo inateremka tu lazima ifungwe na mshipi.
Sasa anasema hana chama, na mwanzoni wa mahojiano tulisikia kwamba akisema kwamba yeye yupo ODM. Bwana Jalang'o hana msimamo kabisa.
Okay.
Logi.
Unanimaliza wewe.
Logi ambayo inaanguka anguka lazima ifungwe na mshipi.
Unanimaliza wewe.
Sasa mimi nipo tu lakini baada ya leo, baadaye itakuwa tutajua itakuwa namna vipi.
All right. Okay.
Lakini sana sana takata rufaa, manake haina haja. Hata ODM mwenyewe wanajua kuwa hakuna kesi hapo.
Okay. Okay. Okay.
Oh, jana Kalonzo mwenyewe ameshinda State House the whole time.
Okay.
Akina Manduku wote ni marafiki wake rais, wameenda wakasalamu kumsalimia rais.
Okay.
Mtu kama nani? Mtu kama Kanchory, Mheshimiwa Kanchory amekuwa pale. Na basi kama sisi wote tulikosa na kosa yetu iko sawa, mbona wengine wakapatiwa fine nini nini?
Okay.
Kwani sisi kosa letu gani kubwa ambayo sasa sisi tunafukuzwa, wengine wamebaki?
Okay.
Unaelewa?
All right.
Kesi tayari itawalemea tu, lakini yote tisa watakavyoamua. Mimi na heshima kwa mzee wangu Raila Amolo Odinga, siku zote heshima kwake, asante kwa kunisaidia kunishika mkono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Ndio.
Hata nyinyi hapo saa zingine, sijui frequency haifanyi, sijui nini, sijui nani ameshikwa na kaswende nini, mambo kama hizo. So hiyo
Sana sana sio mimi.
sana sana ni macho.
Bado unajua Jalang'o hajaweza kuamini kwamba yeye ni mbunge. Bado Jalang'o ni comedian. Saa yeye yuko tayari akipoteza kiti arudi ku comedy. Ndio maana unasikia ameanza comedian yake mapema.
So kila kazi na changamoto zake.
Ni kweli.
So hizo ndio changamoto ambazo tunapitia sasa hivi. Ni magumu, ni magumu, lakini ni Mwenyezi Mungu amenyorosha mkono kwa msalaba.
Asante sana.
Lakini Mkwehu, ningetamani urudi kwa debe wewe. Ningetamani sana urudi kwa debe. Mimi natamani sana.
Ndio niliwafanyia tukiwa Afghanistan.
Yaani ufanye tu useme tu kwamba nimekubali kufukuzwa kwa chama turudi kwa debe.
Yes, yes, yes.
Ningefurahi.
Mkweu, the short way possible. Wewe kwanza kata rufaa.
Sasa nyinyi unajua mnaongea kwa sababu nyinyi si wanasiasa, nyinyi ni wanahabari. Sasa wacheni mambo ya siasa, wacheni wanasiasa, tutaamua.
Lisa hawafanye.
Alafu mambo ya siasa wacheni wanasiasa.
Ni sawa mko. Nikuja leo tupige Romeo.
Endeleeni kutangaza.
Nikuja leo tupige.
Mapema mapema mapema, si wewe mwenyewe umepotea.
Okay.
Thank you my brother.
Mbaki salama.
Asante sana.
Asante ndugu yangu.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu umekwisha pata mahojiano hayo. Bado Jalango inaonekana kwamba hajaweza kujiamini kwamba yeye ni mbunge, ama huenda ikawa kwamba yeye amekwisha amua kwamba hii kiti imeenda na ameamua kufanya ukomedi mapema. Anyway, tuweze kuiangazia yale ambayo Jalango ameweza kuzungumza. Bwana Jalango anasema kwamba hata waweze kurudi kwenye debe jinsi ambavyo Mheshimiwa Odinga aliweza kurudi kwenye debe mnamo mwaka 1994 kipindi ambapo aliweza kukosana na mzee alikuwa anaitwa nani yule kijana wa Malwa, akaamua kuresign. Unajua, wacha nikwambie, kwenye historia ya Kenya Odinga peke yake ndiye ameweza kuresign kama mbunge, akaweza akaenda kuunda chama chake na baada ya by election na akaweza kushinda. Hakuna mtu yeyote, hata Ruto mwenyewe hajawahi resign, hajawahi. So Bwana Jalango anasema kwamba iwapo wataweza kwenda kurudi kwenye debe sasa hivi na aulize kutoka independent ama aweze kuuliza kutoka kwa chama cha UDA, atashinda uchaguzi. Nataka hilo nimeweza kukuachia. Nataka uweze kuniambia mtazamaji wangu, iwapo Jalango ataweza kurudi kwenye debe jinsi ambavyo imeweza kusema eti kwamba atashinda mapema asubuhi na mapema, atashinda hilo? Kitu kingine anaongea kwa madharau akisema kwamba hakuna kitu hapo, hakuna mabadiliko ambayo yatafanyika. Kumbuka kwamba chama kikiweza kukufukuza, kitu ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kuandika barua kuelekea bungeni kwa spika kuweza kudeclare wadhifa wako vacant, endapo hautaweza kukata rufaa na ile rufaa iweze kuchukuliwa mahakamani na mahakama iweze kusikiliza kesi yako, iweze kusikiliza kesi kutoka muungano wa chama cha ODM, na iwapo ODM wataweza kushinda, bila shaka mtaweza kurejea kwenye debe. Je, iwapo bwana Jalango, Caroli Omondi, Elisha Odhiambo, Tom Ojienda ambaye ni wakili wake umeweza kusikia bwana Jalango wakiwa wamerudi kwenye debe, unaona kwamba wakirudi kwenye debe wakitumia chama cha UDA ama independent wataweza kushinda uchaguzi? Hilo ndilo swali ambalo mtazamaji wangu nimeweza kukuuliza. Kumbuka kwamba baada ya Jalango kuweza kuzungumza kwamba hakuna kitu hapo, hakuna kesi hapo, eti bado yeye ni mbunge until 2027, baadhi ya wabunge pamoja na wasimamizi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kumwambia kwamba wao hawataki kuzungumza mengi, wanataka kuzungumza kwa vitendo. Unajua, mtu akikwambia kwamba sitaki kuzungumza mengi, nataka kuzungumza kwa vitendo, anamaanisha kwamba nini? Tukutane bungeni uweze kukua declared vacant. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8J. Bwana Jalango yupo na madharau ama yupo sawa?